Penzi la Nandy na Billnass linazidi kushika kasi mpaka kumekuwa kuna stories nyingi kuhusiana na wawili hawa kuingia kwenye ndoa rasmi na kuwa mke na mume. Kama unakumbuka, Nandy alivalishwa pete ya uchumba na Billnass na hii ikafungua milango ya kuona kwamba ndo mwanzo mzuri wa hawa watu kuwa kwenye ndoa. Unafahamu kwamba walishaikuwa kwenye mahusiano ya kisiri, skendo pia ikafungua vitu vingi sana. Baadaye pia wakaja kuachana, kurudiana na kuendelea na mapenzi yao na sasa hivi wanaishi pamoja. Kikubwa ambacho kinaendelea kuwafanya hawa wawe pamoja ni namna ambavyo wao wameamua kujiweka wazi tu kuhusiana na penzi lao la muda mrefu ambao lilikuwa likiendelea baina ya hawa watu. Billnass ameonekana hataki utani kabisa na mpenzi wake, kwa wale watu ambao wamekuwa wakijikomentisha negativity kwa Nandy, na hii inakuja mara baada ya kumtolea povu zito sana shabiki, mara baada ya shabiki huyo hapo kucomment maoni yake kwenye post ya Nandy. Shabiki huyo alicomment, mbinguni unaenda bila shida kumtambulisha mke asiye na nacho ni kipaji. So alikuwa akimzungumzia Nandy na maumbile yake, na hii comment haikumpendeza Billnass hata kidogo, ambaye yeye alikuja na kujibu ni kipaji ila hakijazidi kipaji chako cha kutumia ya kuandika comment. Ilikuwa ni maneno fulani hivi makali kidogo ya Billnass kumjibu shabiki huyo hapa ambaye alionekana kuingilia kati mapenzi yao na hasa kumgusa Nandy kwenye upande wa maumbile yake. So hii comment ilimkasirisha kidogo Billnass na yeye aliamua kuto kunyamazia kitendo hiki na kumjibu shabiki. Ni sahihi hiki kitendo ambacho amekifanya Billnass kuchukulia personal zaidi na kuweza kutoka na kumjibu shabiki ambaye huenda pia hawafahamiani na vitu vingine kama hivyo. Kwako unaona ni sahihi Billnass kumjibu shabiki au superstar pia kukwazika na kureply comment kwa namna ambavyo Billnass amefanya? Niachie maoni yako kwenye uwanja wa comment. Asante kwa wanangu DSTV pamoja na Tecno kwa kufanikisha huu mchongo kuweza kukuletea mastori yote ya town.